Wa West TV.
Lakini alivyoifunga Simba mpaka machozi aliyamwaga. Zakazakazi aliongea mpaka machozi yanamtoka. Hashimu Ibwe aliongea mpaka machozi anafanya nini, anamtoka. Kwa sababu ameifunga timu kubwa, na alipojua Dube alisema kabisa, umeelewa kwamba nimeifunga timu kubwa. Akaulizwa kwa nini Yanga, why Yanga? Akasema Yanga ni timu ya kawaida tu na tushafunga mara nyingi, lakini Simba miaka 7 sasa ndio kwanza tunaifunga Simba. Na mimi tangu nije Tanzania ndio kwanza naifunga Simba. Sharti ni mwage chozi. Kwa hata Yanga ukiona wanazurura mitaani huko wanajisahau mpaka kuandaa mechi yao, tena wanaenda ugenini, wanashindwa kuandaa mechi yao. Umeelewa eh? Wanaendelea na kubandika bandika mabango, matangazo, sijui nini. Mtu wa Yanga yote ukiongea naye anazungumzia goli 5. Kwa sababu Yanga ni timu kubwa, kwa hiyo inajibrand through Simba. Kwa hiyo no doubt about it.
Sawa. Kwa hiyo naamini njia pekee ya kubandua yale mabango ni kuwarudishia kipigo kwenye mchezo wao mnaokutana nao.
Yaani njia pekee ya kubandua yale mabango ni kuwarudishia kipigo, na nina uhakika kwa sababu Simba ni timu bora, we going to pay it. Yaani no doubt we going to pay for it. Yaani utawala wetu bora, kikosi chetu bora, mashabiki ni bora. Kwa hiyo tunaenda kulipa hili swala. Lakini njia pekee ya kuondoa yale mabango sio kwenda mahakamani. Wache waweke mabango yao. Mimi najua tu watakuja watafanya, watatoa. Sawa? Na inawezekana sio Simba, wakubwa wenzetu tu watatulipia. Umeelewa eh? Haya magoli yao ya kichawi haya. Belouizdad National Al. Yaani mechi hizi mbili tu. Yaani hiyo tarehe 24 na tarehe 2 mabango watenda watatoa wenyewe. Yaani mimi am sure kwa sababu nina uhakika kabisa kwamba Yanga ameifunga Simba sio kwa sababu Yanga nini? Yanga bora. Alafu amejichongea. Umeelewa? Kwa sababu Belouizdad kama alikuwa anajiandaa kwa 50%, National anajiandaa kwa 50%. Yaani wewe ushamfunga mtu mkubwa, yupo kwenye kumi bora ya CAF, kacheza mashindano ya African Football League na National Al timu namba 1 kwa ushindani wa namna hii. Alafu wewe umemtia 5. Wewe unavyofikiria Belouizdad sasa hivi anajiandaje? National anajiandaje? Alafu wewe uendelee kujiandaa, unahangaika mitaani na kupachika pachika mabango tu kwa sababu umemfunga Simba. Hii wao waache wafanye kwa sababu Yanga ni timu ndogo inajibrand kupitia Simba. Kwa hiyo no doubt, lakini wawe makini sana kitakachoenda kuwakuta Algeria. Yaani scenario iliyotukuta sisi mwaka jana. Tunaenda na Ulewa anatufunga 1-0, tunakuja hapa na nani? Na White na Raja Casablanca wanatufunga 3. Hii scenario inaenda kumkuta Yanga na sidhani kama wataweza sawa kujipapatua kama tulivyojipapatua sisi, kwa sababu ni wakubwa tulijipapatua. Tulijipanga tukaenda na Vipers tukampiga, tukaja hapa tukampiga nje ndani, tukamsubiri Ulewa tukamtia 7, tukaenda nini? Tukaenda robo finali. Lakini Yanga akikutana na scenario hii na ambayo na uhakika itamkuta tu. Sawa, they going to meet with this scenario which met by what? By Simba. Anakwenda kule Algeria atapigwa, atakuja hapa na National atapigwa, alafu tumwangalie wewe mkubwa sasa jipange kama alivyojipanga Simba msimu mwaka jana. Yanga wamejisahau sana kujipanga kwenye mashindano ya kimataifa kwa sababu ya matokeo yale walioyapata na Simba.
Sawa, tumalizie. Sawa, tumalizie hapo kwenye listi ya makocha ambao wanatajwa sana kuhusishwa na Simba. Florent Ibenge anatajwa, Abdelhak Benchikha wa USM Alger anatajwa, Sven van der Broek anatajwa, Nasreddine Nabi. Kwa mtazamo wako, ikitokea kwenye hii listi ndio mmoja wapo anatakiwa kuja, yupi ambaye unaona kwa falsafa ya Simba anaweza kwenda sawa?
Sio kwa falsafa ya Simba, kwa falsafa ya target ya Simba. Falsafa ya Simba ni total football. Lakini kuelekea kwenye haya mashindano tutakuwa tuwe na mwalimu ambaye yani anacheza, anatumia falsafa fulani according to the match, according to the demand. Sisi tunahitaji kwenda nusu finali. Mimi sasa hivi sihitaji biliani. Biliani linamtokea Pwani Mamelodi wale pale mpaka leo hii. Tangu 2015 alivyochukua ubingwa hajachukua tena. Na wala hajawahi kuingia finali, anaishia nusu, ana sometimes anatolewa robo. Umeelewa? Timu zote all over the world sasa hivi ukija ngazi ya kimataifa na mpaka ngazi ya nini, ngazi ya vilabu. Timu zote zinazochukua mataji ni timu zinazocheza falsafa ya direct football. Wewe kama kuna mwana Simba bado anamna biliani ahamie Yanga. Sisi huku tunachohitaji direct football. Yaani tunahitaji mpira objective kwa ajili ya matokeo ili tuweze kwenda nini, kwenda nusu finali. Na hakuna timu ambayo unaweza ukaifunga wewe kuelekea nusu finali kama unacheza mpira wako kwa pasi nyingi huu. Umfungi uwezo ukashindana na National Al. Hivi ukutane sasa hivi na National Al, alafu ucheze toto au collective football, umfunge National. National anafungwa kama vile umeona. Umeelewa direct. Magoli yote angalia aliyoshinda Simba, magoli mawili tulioshinda Taifa, angalia goli tulioshinda kule. Hakuna goli la nani la direct la nani la total football. Magoli yote ni direct football. Uwezo ukacheza na Wydad. Alafu ushindane naye kucheza mpira, usijidanganye. Uwezo ukakutana na Mamelodi uso kwa uso au experience, ujifanye unacheza mpira alafu umtoe. Kwa hiyo mwalimu unahitaji, hao walimu wote uliowataja wote hao ni walimu wa falsafa za direct.
Yaani Toto anaweza na direct anaweza. Unapomzungumzia Benchikha yule anacheza falsafa zote. Unapomzungumzia Steven Van der Broek tulikuwa naye hapa. Naye ni mwalimu ambaye anacheza kutokana na demand ya timu. Umeelewa? Kama kumbukumbu yako nzuri, Steven tumeenda naye Nigeria kule. Tumeenda tumecheza direct, tulivyopata matokeo aka defense. Tulivyorudi taifa akaja akacheza tena direct. Aka defense, umeelewa, timu ikafuzu. Alivyoona kelele kelele nyingi, tukaenda Zimbabwe, tulivyorudi hapa alivyofuzu, akaiacha timu. Yaani ndio ujue kwamba ni mwalimu wa aina gani. Unapozungumzia Nasreddine Nabi naye ni mzuri vile vile, anacheza falsafa zote. Unapomzungumzia Ibenge ndo kabisa. Yaani asije akaja Ibenge hapo mwana Simba ukataka biliani, hakuna biliani pale. Pale ni magimbi nani na viazi vitamu ndio utakavyovipata pale. Hakuna magimbi wala mpira sambusa Ibenge. Ibenge ni mkocha ambaye anakwendana na falsafa za nini? Za kidirect direct. Yeye anachoangalia kwamba mafanikio ya timu, target za timu tunahitaji nini. Kwa hiyo mwalimu yoyote atakayekuja kati yao, it's okay.
Na kikosi bado kipo chini ya Mwalimu Selemani Matola pamoja na Daniel Kadena. Wakati huo viongozi wa juu wakiendelea na mchakato wa kumtafuta na kumtangaza kocha mpya. Malengo yetu ni kufanya haraka iwezekanavyo tumpate kocha mpya mapema iwezekanavyo, kwa sababu tuna shughuli pevu back to back. Tuna mechi dhidi ya ASEC, baada ya hapo tunakwenda Botswana, kuna mechi huko. Kwa ni lazima tumpate mwalimu mapema ili aje iongoze Simba Sports Club kwenye maandalizi kuelekea katika michezo hiyo. Na nitumie jukwaa hili kuwaambia waandishi wa habari na wanasimba kwa ujumla kwamba muda si mrefu mchakato utakuwa umekamilika. Tunafanya kazi hii kwa umakini ili tumpate mwalimu mwenye sifa zote za kuja kuifundisha Simba Sports Club. Nyote mnafahamu ya kwamba tupo katikati ya mashindano, kwa lazima umpate mwalimu ambaye yuko active, sio mwalimu ambaye akija ataanza kujikutafuta tafuta na vitu kama hivyo. Mwalimu ambaye akifika moja kwa moja ataanza utekelezaji wa majukumu yake na tuweze kufanya vizuri. Kwa hiyo muda si mrefu, ndugu zangu waandishi wa habari, tutampata mwalimu, tutamtangaza, tutamkabidhi Simba yake. Maendeleo ya wachezaji wetu wanaendelea vizuri sana. Mara ya mwisho baada ya mchezo wetu wa tarehe 5 tulipata majeraha ya wachezaji wawili ambao waliumizwa makusudi katika mchezo huo. Wa kwanza alikuwa ni Kibu Dennis ambaye alipata majeraha akashindwa kuendelea na mchezo, aliumia enka na akapewa muda wa mapumziko akaukosa mchezo uliofuata dhidi ya Namungo na ameshapona hivi sasa yupo kwenye majukumu ya timu ya taifa Tanzania. Na mwingine ambaye alipata majeraha katika mchezo huo ambaye aliumizwa makusudi ni Sadio Kanouté, naye vile vile alipewa muda wa mapumziko akapumzika, akakosa mechi moja dhidi ya Namungo na kwa sasa anaendelea vizuri, yuko mazoezini. Wa mwisho ambaye yeye aliumia kabla ya mchezo huo ni Israel Patrick Mwenda, naye vile vile alipata muda wa matibabu na mapumziko, ameshapona, yuko timamu na amesharejea mazoezini. Kwa hiyo kwenye hospitali yetu tunaye mchezaji mmoja tu ambaye bado ana majeraha na jeraha lake ni la muda mrefu, amepewa mapumziko ya miezi miwili. Hapa namzungumzia Aubin Kramo na tayari ameshazikata wiki 3, bado mwezi mmoja na wiki moja ili aweze kurejea. Na tuwaombe wanasimba wamuombe kijana wetu aweze kupona vizuri, arejee uwanjani, aje aitumikie Simba yake. Nyote mnafahamu ya kwamba tangu tumemchukua Aubin Kramo bado hatujapata matunda yake. Amekuwa akiandamwa na majeraha ya hapa na pale, lakini amepatiwa matibabu thabiti, amefanyiwa operation na sasa anauguza jeraha. Akishapona basi atakuja kuitumikia Simba Sports Club. Mgeni rasmi katika mchezo wetu dhidi ya ASEC Mimosas safari hii watakuwa ni mashabiki wa Simba Sports Club. Yaani wale wote kwa ujumla wao watakaokuja uwanjani siku hiyo ndio ambao watakuwa wageni rasmi katika mchezo huo. Kwa nini tumeamua kuwapa wao hadhi ya kuwa wageni rasmi katika mchezo huo? Kwa sababu kwanza Wametoka kushinda tuzo ya mashabiki bora barani Afrika. Hii hapa. Kama wametoka kupata tuzo ya mashabiki bora barani Afrika, maana yake ni kwamba ni lazima na sisi tuwapongeze na tutambue mchango wao, na mchango wao ni kuwakabidhi mechi ya tarehe 25 na wao kuwa ndio wageni rasmi katika mchezo huo. Kwa hiyo kila mwana Simba ambaye ataingia uwanjani tarehe 25 ajitambue kwamba yeye ndiyo mgeni rasmi katika mchezo huo.